Nabi ashtukia mchongo Yanga. Benchi la ufundi la Yanga chini ya kocha mkuu Nabi limepata tiba ya wachezaji wao kulinda viwango vyao visishuke. Wachezaji baadhi ambao viwango vyao vimeshuka ni Tuisila Kisinda, Joyce Lomalisa na Gael Bigirimana aliyewahi kukipiga Newcastle ya Uingereza. Nyota hao wamepoteza nafasi ya kucheza katika kikosi cha kwanza cha Nabi ambacho kimefuzu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika. Ofisa habari wa Yanga Ally Kamwe alisema benchi la ufundi limekuja na mpango mpya kuhakikisha wanalinda na kurudisha ubora wa wachezaji wao. Kamwe alisema mpango huo mpya walikuja nao ni kutengeneza mzunguko wa kutumika wachezaji wote katika michezo ya ligi na mashindano mengine ili kulinda na kuokoa viwango vyao vya wachezaji wao. Aliongeza kuwa wachezaji wasipotumika kwa muda mrefu, mechi fitness na ubora unapungua haraka. Na nukuu, benchi letu la ufundi limegundua kitu cha umuhimu katika timu na uongozi limeunga mkono mpango huo ambao kwa kuwatumia wachezaji wale wote wa benchi lengo ni kulinda viwango vyao. Lipo wazi, mchezaji asipopata nafasi ya kucheza michezo mingi ya mashindano na badala yake afanye mazoezi pekee, anapoteza mechi fitness na ubora wake. Hivyo kocha wetu ataendelea na mpango huo katika michezo ijayo kama alivyofanya tulipocheza mchezo wa ligi kuu dhidi ya Kagera Sugar. Utaona nusu ya wachezaji wa kikosi cha kwanza walianza benchi na wengine kukaa jukwani, alisema Kamwe.